2024, MwAnA kweTu alipigiwa simu na ndugu zake wawili ambao ni Watanzania wenye asili ya visiwa vya Mafia. Simu ya kwanza ilikuwa majira ya saa 4 ya asubuhi kuelekea saa 5 na ya pili ilipigwa majira ya jioni. Ndugu wote wawili walizungumzia jambo moja ambalo linamuhusu aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Mafia ambaye uteuzi wake umetenguliwa hivi karibuni. Ndugu hao wote wawili walisikitishwa na utenguzi huo. Huyu kiongozi alikuwa kiungo kikubwa baina ya watu wa Mafia na serikali, ambapo hilo halijawahi kutokea katika kisiwa hichi kikongwe kwa miaka mingi. Mmoja wa ndugu hao akaongeza tena maneno haya, watu wa Ikulu wamemtengua huyo mkurugenzi. Sina hakika kama rais alifanya utenguzi huo, maana rais alikuwa Uturuki. MwAnA kweTu akasema hao watu wa Ikulu wao wamelisukuma faili kwa mama huko kwa Uturuki, maana dunia ya sasa ni kijiji, na mama rais akafanya utenguzi. Kazi kubwa ya watu wa Ikulu ni kuyasukuma mafaili kufika katika eneo husika. Hilo ni jukumu lao. Swali ni je, kilichosukumwa kwa rais kina ukweli? Hakina mkono wa mtu? Ndugu huyu akasema jambo hilo sina hakika kama lilimfikia rais na kulifanyia uchunguzi mkubwa. Ndugu huyu akaenda mbali sana hadi kueleza maisha ya huyu mkurugenzi aliyetenguliwa tangu alivyokuwa mwalimu kwa Garanosi Tanga na umahiri wake katika kazi, na huku akieleza masikitiko makubwa ya baadhi ya wajumbe wa baraza la madiwani wanavyokwenda kumuona mkurugenzi huyu aliyetenguliwa huko korokoroni, huku mama huyu akisema tukio hilo lilitengenezwa kwa maslahi ya watu kupitia madhaifu ya kibinadamu ya mkurugenzi aliyetenguliwa.
We have had a lovely day at Jabulani. And we wish that we could stay at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani.
Ilipofika jioni ya siku hiyo hiyo, mama wa pili alipiga simu akasema maneno mengi akisisitiza maisha yalivyo na changamoto tele. Mama huyo alisema kuwa nilimfumania mwenza wangu chumbani kwangu, yupo na binti. Nilichungulia mara ya kwanza, nikachungulia mara ya pili, nikaondoka zangu. Wao hawajaniona kabisa. Nikarudi tena nikawaona wamelala fofofo. Nikapiga hodi, binti aliposikia sauti yangu akatokomea, akatoka mlango wa uani na kukimbia mbio.
Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Hapo nikabaki mimi na mwenza wangu, huku akiniomba samahani tele. Hapo nikaamua kila mmoja achukue njia yake. Mama huyu ambaye ni msomi alizungumzia kisa hicho chake binafsi na kisa kingine cha pili cha kweli cha mtumishi mmoja wa benki wilayani Mafia miaka ya 90.
Haya haya, japo ukualikwa kucheza ruksa bwana. Sogeni karibu, sogeni karibu. Utatingisika.
Baba huyu alikuwa meneja wa benki. Kuna siku mkewe alimwaga na kwenda kwao huko Same Kilimanjaro. Huku nyumbani mumewe alimuingiza hawala yake wa muda mrefu. Wakawa wanapika na kupakua humo humo. Mke wa meneja hakwenda Same, alikaa Dar es Salaam kwa siku chache. Machale yakamcheza na kurudi Mafia, na alipofika huko jioni moja alikutana na mumewe yupo na hawala huyo. Hodi ilipopigwa hawala alikurupuka na kukimbia mbio huku akiacha nguo za ndani tatu na urembo wa kiunoni. Hapo pia mumewe alikimbia pia. Mama huyo alibaki nyumba zima mwenyewe. Je, anafanya nini? Mama huyo alikusanya nguo hizo za ndani na huo urembo na wa kiunoni, na asubuhi yake akakimbilia ofisini kwa mumewe benki kuzimwaga katika mlango wa kuingilia taasisi hii ya fedha. Wateja wakawa wanashangaa kulikoni.
Hizi nguo za mume wangu na hawala yake nimewafumania jana, oneni. Wateja benki wanaona sinema ya bure, askari wa benki wakaingilia kati. Mume wa watu huyu meneja akatokea mlango wa uani na Suzuki yake na kwenda kusikojulikana. Baadaye meneja hakuonekana tena. Baada ya siku kadhaa, wavuvi waliuona mwili vichakani na gari hiyo, mwili ukiwa umejidunga visu mara mbili tumboni, huku ukiwa umeshika majani. Baadaye ilijulikana kuwa meneja huyo alijiua kukwepa fedha hiyo.
Mbao mbao. Mwanamke mjeuri si mwanamke kupata, huyo ni mtu hatari, usije kumtafuta, ana fitina za siri, kumuona utajuta. Mama we, mbao mbao. Tunao mti tunao, twende nao pole pole, tukaupasue
Mama huyo anayeongea na MwAnA kwetu akasema wakati tukio hilo linatokea alikuwa Mafia akishuhudia harakati za kuuchukua mwili huo. Mama huyo akasema wanawake wawe makini katika mambo haya ya kimapenzi. Wewe fikiria kama mimi niliwafumania nikawatazama, sikufanya chochote. Kitendo kile ndiyo usalama wa mume wangu na mimi mwenyewe. Hadi sasa maisha si yanasonga. Huku hao niliowafumania pengine walishaachana. Fikiria mke wa meneja kapoteza muda, kapoteza mume na usumbufu tele. MwAnA kwetu aliagana na ndugu huyo katika simu na kuendelea na majukumu yake jioni hiyo.
upasue mbao. Mbao mbao. Mbao mbao. Aya, kuna videge vishari vya kupata na tishio, vitajileta jileta na mengi matamanio. Jua raha ya mapenzi ni kulala na mumeo mwanangu. Sikia mwanangu. Mbao mbao.
Msikilizaji wangu, na kuomba nikume sikio jambo moja jipya kabisa. Hawa ndugu wawili walimpigia simu MwAnA kwetu. Wanafahamu kuwa MwAnA kwetu ukoo wake uliwahi kuishi visiwani Mafia, kwa hiyo walikuwa wanaongea na ndugu yao. Msikilizaji wangu, jipya kabisa ni hili. Mwaka 1974 shangazi wa MwAnA kwetu anayefahamika kama Imelda Fidelis Makwega, ambaye ni mtoto wa sita katika familia Fidelis Makwega Kazimbaya na Edwick Omari Mkomangi, alikuwa anasoma shule ya msingi Kilindoni huko huko Mafia. Imelda Makwega akiwa binti mdogo alikuwa anasoma na kaka mmoja kutoka nchini Kenya. Wazazi wake walikuwa watumishi wa kiwanja cha ndege cha Mafia. Kaka huyu alikuwa anaitwa Adeladius. Walipokuwa wanasoma, shangazi wa MwAnA kwetu alilipenda jina la Adeladius na hasa namna linavyotamkwa. Kila wakikutana naye njiani walimtania kijana huyu kutoka Kenya, jina lako nani? Kijana kutoka Kenya aliyekuwa anasoma shule ya msingi Kilindoni akasema jina lake anaitwa Adeladius. Mwaka huo huo Imelda Makwega alipewa taarifa kuwa wifi yake ni mjamzito. Huyu ni mke wa kaka yake ambaye ni mama wa MwAnA kwetu. Imelda Makwega akaagiza kaka, wifi akijifungua mtoto wa kiume aitwe Adeladius, akijifungua mtoto wa kike aitwe Adelaida. Siri akiwa nayo moyoni shangazi huyo wa MwAnA kwetu. Wifi yake alijifungua mtoto wa kiume naye akaitwa Adeladius. Mtoto mwenyewe ndiye MwAnA kwetu aliyetayarisha na kuyasimulia makala haya.
Kenda naye maguguni, kamrejesha maiti. Kenda naye maguguni, kamrejesha maiti.
Msikilizaji wangu, babu wa MwAnA kwetu Mwalimu Fidelis Makwega aliishi Kilindoni Mafia. Hawa kina Imelda Makwega walizaliwa huko huko na kusoma huko huko.
Mojawapo wa matukio ya kusikitisha katika kisiwa hicho wakati huo ni simulizi hii ambayo MwAnA kwetu alisimuliwa na Mwalimu Fidelis Makwega ambaye ni babu yake. Kijana mmoja wa Kichaga kutoka Kilimanjaro alipangiwa kazi ya askari magereza. Kijana huyu alikuwa na cheo na alikuwa Mkatoliki. Kwa desturi ya visiwa vya Mafia ni mji wa Waislamu wengi. Alipofika hapo, huyu kijana askari alipokelewa kazini na alipokelewa na Wakristo wa mwanzo mwanzo wa eneo hilo. Askari huyu inadaiwa alijenga uhusiano wa kimapenzi na mke wa mtu. Mwenye mke alipobaini hilo, aliwafuata wazee wa Kikatoliki wao wakati huo, akiwamo babu wa MwAnA kwetu. Jamani, kijana wenu ameingilia ndoa yangu, naombeni mumkanye. Wazee wa Kikatoliki walimuita na kumkanya wakishauri aoe binti wa Kimakonde au arudi kwao Kilimanjaro aoe binti wa Kichaga. Askari huyo alikubaliana na hayo, lakini mapenzi yalishanoga, mahusiano yaliendelea kwa siri. Babu wa MwAnA kwetu alikuwa na ujirani na askari magereza kadhaa, maana padri aliyekuwa anatokea parokia ya Mtakatifu Yosef jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam. Kila alipofika Mafia alikuwa anaongozana na babu wa MwAnA kwetu hadi gerezani kutoa huduma za kiroho kwa wafungwa na maabusu wa Katoliki. Huku kijana wa Kichaga askari, mapenzi na binti wa Mafia yamepamba moto. Mwenye mke alikwenda tena kwa wazee wa Kikristo akasema, jamani, jamani, tusije kulaumiana, naona mapenzi yanaendelea. Kijana aliyetumiwa na hilo, kwa kuwa alikuwa askari, alijiamini na dharau tele.
Kijiti unaniua kwa pegi moja ya tende, kijiti unaniua kwa pegi moja ya tende.
Kuna siku askari huyo alitoka nyumbani kwake kuelekea kazini na hakuonekana tena. Zilipigwa simu za upepo kufuatilia tukio hilo, lakini wapi, askari huyo hakuonekana. Jeshi la polisi lilituma helikopta hadi wilayani Mafia kuongeza nguvu, wapi, huku watu wakikamatwa kamatwa, lakini wapi. Hadi siku ya tatu zilikutwa sare zake zikipigwa na mawimbi kando ya bahari ya Hindi, hapo hapo Mafia. Wenyeji wa Mafia wakidai kuwa askari huyo alichukuliwa na chunusi.
Ya
Msikilizaji wangu, kwa imani za watu wa pwani, chunusi ni kama aina ya jini ambalo linakuwa katika maji ama baharini. Msikilizaji wangu, simulizi hii kama nilivyokuambia, MwAnA kwetu alisimuliwa na Mwalimu Fidelis Makwega ambaye alikuwa babu yake mzaa baba enzi za uhai wake.
Tafadhali usiwe na hasira, usiwe na wivu na kujiumiza bwana we. Tafadhali usiwe na hasira, usiwe na wivu na kujiumiza bwana we.
Tafadhali Sheri, nieleze nikupe kweli, hasira na wivu kwa wapenzi, hii si hali, tumetoka mbali. Sasa yani ni shari, tafakari mpenzi, tuondoe dosari
Nilipokuona nilivyofurahi na kukuita sherie penzi wangu,
sana. Ukauchuna sio eh?
ukajifanya usikii, ukaongeza mwendo kwa kasi kama treni.
Umekunja ndita.
Mbona umekasirika? Sipendi unavyohuzunika, sipendi unavyoteseka, machozi yanadondoka, nieleze yalokukuta, mwenyewe unajua sina ujanja, kwako nimefika.
Sipendi kuona unahuzunika, unateseka, unaumia.
MwAnA kwetu anasema nini siku ya leo? Kwa hakika MwAnA kwetu ni mdau nambari moja wa kisiwa cha Mafia. Kwa udau huo anaomba swala la aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri ya Mafia lifanyiwe kazi haraka, maana watu wa Mafia walimpenda sana ndugu huyu. Katika jamii yetu matatizo ya kimahusiano ni mengi, kama visa vya mifano vilivyotajwa katika makala haya. Kikubwa ni hekima ya walio katika mahusiano hayo tu. Kwa hiyo hata wafanya maamuzi watambue hilo, na hata wafanya maamuzi na wao wanapitia changamoto za maisha ya ndoa na changamoto zake. Kwa wawe makini sana wanapofanya maamuzi katika masuala hayo.
Huzuni tule raha kama zamani.
Niko chini ya miguu yako, napiga magoti mbele yako. Tafadhali naomba uniambie, unasumbuliwa na nini?
Jambo la mwisho kabisa na kuomba msikilizaji wangu ni kujulisha kuwa kisiwa cha Mafia awali pamoja na ukanda mrefu wa pwani ya bahari ya Hindi ilikuwa ni sehemu ya visiwa vya Zanzibar. Wajerumani walikinunua kisiwa hicho kutoka kwa Sultani Said Al bin Said Al Saidi wa Zanzibar mwaka 1890 kwa rupia milioni 4. Nayo Januari 2, 1915 eneo hilo lilitwaliwa na askari wa Uingereza. Jina halisi la eneo la Mafia ni Chole Shamba. Kumbuka majina ya maeneo kama ya nchi kavu yanafahamika kama vile Chole Samvula ambayo yapo upande wa nchi kavu. Huku jina Mafia linatokana na neno la Kiarabu Mofia, ambapo ni muunganiko wa ardhi kadhaa zilizojitokeza baharini. Huku Waswahili wenyewe wakimaanisha Mafia ni mahali penye afya, penye sia njema. Eneo hilo lina urefu wa kilomita 49 na upana wa kilomita 17. Wakazi wake wanakaribia 70,000 wakijishughulisha na kilimo, ufugaji na uvuvi. Historia inaonyesha kuwa mji huo ulikuwa maarufu mno tangu karne ya 8 ambapo biashara baina ya Afrika Mashariki na Asia ilifanyika kwa karibu sana. MwAnA kwetu upo? Kumbuka tu kisiwa cha Mafia ndiyo Chole Shamba, ni mji wenye sia njema. Huu sio mji wa matatizo. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.